Anavyokusema ni vya kweli, akasema mimi haiko vya kweli, akajinyamazia. Na mimi nikanyamazaka tu. Niliendaka kanisani juu mimi napendaka kuombea kanisani. Nikapiga magoti nikasema Mungu nifanye nini? Mbona haya yananipita? Nikamwambia mchungaji, baba niende niwalombe msamaha. Mchungaji akaniambia nyamaza. Twende omba msamaha, uliwakosea, acha waseme. Sasa mpaka hivi sasa hawajafanikiwa. Sasa huyo mwingine shemasi ananiteta mimi. Huyo mwingine mama mwimbaji anamwambia hivi, unakumbuka kinywa kenye walimteta, Mungu wake amekasirika. Haijalishi huyu mama hakusema jambo, lakini Mungu wa huyu mama alikasirika. Mimi sikusemaka nini, sikubalaani, niliangaliaka tu. Mchungaji akanishauri akaniambia kaza tu moyo, yatapita, na yakapita na nikaishia hapo. Lakini mpaka hivyo wale watu hawajafanikiwa. Amen. Sikunungunika, sikufadhaika, lakini Mungu aliona huduma inachafuliwa. Na Mungu atakaki utume fanyeje? Omwe uichafue ni vitu vya kweli. Na hata vitu vya kweli mchungaji wangu anasema hivi. Aseme kama umepata jambo kwa wazee wa kanisa. Ndio Biblia inasema usiwatete. Biblia inasema kwenye Timotheo. Verse ndio nasahau. Amen. Aseme usiwatete, waache. Mungu atusaidie. Kwa sababu utamteta mwenye naye yeye aliyemweka yeye ananungunika. Kwa nini mtu wangu umtete? Unajua namna tunavyoenda tunatumika injili na namna hao wachungaji wanasimamia kanisa na namna wengine wanaomba wakiombea kanisa, zile huduma kubwa zote. Nikasomaka kwenye kitabu cha Yuda, nyaraka za Paulo kwenye Yuda inasema hivi, kama uliokoa mtu mmoja kisha ukateleza, aseme kupitia ile nafsi uliyookoa Mungu hatakuacha. Sijui kama naeleweka. Aseme kule atakurudisha kwa sababu ulimleteaka sadaka ya mtu aliyeokoka. Ndio maana tuwe tunafunga vinywa. Tunapoona matatizo yanatokea tunanyamaza kimya. Tusitete hawa wapakaliwa mafuta, usizungumuze neno juu yao. Nyamaza kimya ili kesho Mungu akafanye kitu. Niko nazungumzia neno la kumjua Mungu na kuzungumzia juu ya Paulo anaenda kuua watakatifu waliomjua Mungu zaidi, walijitoa kumtumikia Mungu. Mungu akaleta nini kwake? Kutobola macho ili kwanza awe kipofu. Amen.
Amen.
Endelea kusoma hapo.
Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski.
Ndio.
Akawa siku tatu haoni, tatu haoni.
Akawa siku ngapi? Siku tatu hauoni. Wewe mwenyewe ulikuwa unaenda uwana. Wewe ndio unakuwa kuelewa kwenye mkono. Huyo ndiye Mungu tuko tunamdharau. Ndiye Mungu uko naona uombi. Ndiye Mungu uko nasema adui ananitesa mimi. Tuombe. Kumbuka wenzetu waliomba. Amen.
Amen.
Ambia Mungu akutanani na huyo adui yake amgeuza kuwa Mkristo. Atageuka. Hakuna zingine nguvu kama nguvu za Mungu. Soma.
Haoni, hali wala hanywi.
Hali, hanywi wala hali. Akaingia na kwenye mafunzo ya siku ngapi?
Tatu.
Siku tatu akakoma vizuri. Sasa unapanda panda shamba kushushe kwanza kiburi. Tunaona kama alikuwa mkubwa. Alikuwa anapenda kula, kufunga alikuwa hafungi. Siku tatu hanywi, hali. Akome kwanza pale na yeye. Mungu atusaidie. Soma baba yangu, soma.
Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania.
Anania naye alikuwa huko. Hapana yule Anania mwenyewe alidanganya shamba. Tunaelewana?
Ndio.
Mnaweza mkawaza kama ni yule Anania wa nini? Wa shamba.
Mume wa Safira.
Haiko mume wa Safira. Ni mwingine Anania, mwanafunzi mtakatifu wa Mungu. Tunaelewana?
Ndio.
Ni mwingine mwanafunzi wa Mungu. Majina zinafananaka. Kama vile wamoja wanasemaka hivi, usimpatie mtoto wako jina Yuda. Ka Yuda ni jina mbaya.
Hapana.
Yuda iko jina mbaya. Kuna Yuda, Yesu ni simba wa kabila.
Na Yuda.
Sasa Yuda ni jina mbaya. Kuna Yuda mtoto wa nani? Wa Yakobo. Ni jina mbaya. Na ndio mwenyewe Mungu wa Yesu Yakobo alibariki akamwambia, wewe Yuda, katika kizazi chako mtu Mkomoa. Wa majina wanakuwaka. Na Yesu naye yuko na majina hapa. Huko bara Yesu, si ndio?
Ndio.
Sasa tunasema Yesu na tunasema bara Yesu.
Hapana.
Kila mtu ana majina yake.
Na Yusto.
Hata Lisina iko na majina yake. Haiko ile Lisi mwenyewe tunaonaka wa maombi. Lisi mwingine wa mapambo. Si ndio? Ndio kisema jina inakuwaka. Mungu atubariki sana.
Amen.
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 Hiyo ndio majina inakuwaka. Ndio maana katika maisha yako usio nasema sema. Mungu atubariki sana. Ule Anania mzuri, mulokole, mwanafunzi ndio tunamzungumzia hapo. Sema baba yangu.
Bwana akamwambia katika maono, Anania.
Ndio.
Akasema, mimi hapa Bwana.
Ndio.
Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba.
Ndio. Ndio. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akamtokea katika maono. Patia mwenzako mkono mwambie, unaonaga na wewe maono? Kuna watu hawaoni maono, kuna watu hawaoni. Sasa kama huyu baba angekuwa haoni maono, nani angemsaidiaka Paulo? Aone karama zote zinahitajika kanisani.
Ndiyo.
Akaona maono, Mungu anamwambia nenda kwa nyumba ya Yuda. Utamkuta mtu anaitwa nani? Sauli. Kwa aende kwa nyumba ya nani? Ya nani? Ya Yuda. Si ulisema jina ya Yuda ni mbaya.
Majina.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Umesema ni mbaya. Nakwambia hakuna jina mbaya pale. Huyo mmoja tu ndio alipasuka, alienda akafanya manyanga zake na akaitwa Yuda. Jina yake Yuda, lakini wa Yuda ni wazuri. Twende baba soma.
Naye amemuona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena.
Ndio. Ndio.
Lakini Anania akajibu,
Anania akajibu, ndio.
Bwana, nimesikia habari za mtu huyu
Nimesikia habari za huyu mtu kwa watu wengi.
kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu.
Alifanya mabaya mengi. Ukiwa mtu mbaya, watu watakukimbia. Nimeona mabaya ameyafanya, nimeyasikia Yerusalemu akiwa wenzetu. Sasa mimi niende wapi? Akasema nini Bwana?
Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilikwambia jambo za hisia yangu, mawazo yangu. Tunaelewana? Nilikwambia hivi, utajikuta watu wa Dameski walifanya nini? Walijuaka wakafunga. Au sikii sasa? Mimi sikusoma hapo. Lakini sikia tu aka kaneno kanakuja mroho yangu. Kama walijuaka wakaomba. Sasa tumepakuta. Amen.
Amen.
Aseme Mungu huyu mtu mpaka sasa tunajua ameenda kwa wakuu wa makuhani, wamempa kibali achukue watakatifu walio hapa awabebe Yerusalemu kuwafunga. Walijua habari, wakapiga magoti, wakapambana mpaka kikaeleweka. Amen.
Amen.
Wakamwambia Mungu, kutanana na yeye njiani, pambana na huyu mtu, hatumuwezi sisi. Sisi tunakutegemea, hatuna mwingine Mungu. Pambana na huyu mtu Yesu Kristo. Yesu, kutana naye. Kama tumeokoka, tumebatizwa, tunakutaja jina la Yesu Kristo, tukuone. Kutanana na Sauli. Maombi yao yakaenda yakafanya nini?
Yakubali.
Yakasikika.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Sasa tunapokuja kanisani, kanisani ni kusikia nyimbo na neno la Mungu na kuomba.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya kanisani, kusikia neno la Mungu na kuimba na kuomba. Sasa wewe kuimba hauimbi, kuhubiri hauhubiri, kuomba nako kujiombea wewe peke maisha yako hauombi. Wewe si popo, si ndege, tukuweke wapi? Mungu atuhurumie. Endelea baba, kama baba alikubali. Mungu alimwambia kama ni chombo.
Chombo kiteule kwangu, kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa.
Mungu akamwambia hiki ni chombo kiteule, nimekiteua.
Mwisho wa kuuana umeisha. Amen. Mwisho wa uzinzi umeisha. Wanakwambia Paulo kwa wanawake alikuwa wa kwanza. Sijui kama naeleweka.
Ndiyo.
Akiuana, akifanya uzinzi ni Paulo. Lakini leo Mungu anasema navunja kila kitu. Navunja uzinzi, navunja uuaji, navunja ukaidi, na mfanya nini?
Chombo kiteule.
Nafanya chombo kiteule. Mungu atubariki sana.
Amen.
Ya, endelea kusoma baba.
Alichukue jina langu mbele ya mataifa
Ya. Huyu atalichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakavyompasa kuteswa
Ndiyo. Nitamuonesha yaliyo mengi na yatamuonesha na atasikia kuteswa kwa ajili ya jina la nani?
mengi kwa ajili ya jina langu la Yesu.
Namna Paulo alivyofanya vitu vya kuwa wenzake, ndio na yeye aliuawa. Naye vile vile amekunywa kikombe cha wenzie. Mungu atusaidie. Na Paulo yeye kuuawa kwake, unaposoma historia za Paulo, walimfunga gerezani, wanafunga. Nimeangalia kwenye nyaraka za Timotheo wa pili. Aliandika Timotheo wa pili akiwa gerezani, akimwandikia Timotheo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Saa yake ya kuondoka anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri na imani yangu nimeilinda. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo anaandika hiyo nyaraka natuma kwa Timotheo. Bakaleta upanga, ndugu yangu sikie tu. Bakaleta na kamuti tuseme kama hii. Hii hapa. Bakaleta mpanga, bakachukua hii shingo ya Paulo akaweka hapa. Bakaleta mpanga bakakata kichwa kikaruka kule. Banakwambia alikufa kama shujaa wa Bwana. Amen. Hiyo ndio injili. Injili haiko tu pesa pesa, injili ni matatizo. Injili ni mateso. Unaenda mzima unarudi maiti. Kaka anaseka yake pale. Hiyo ndio injili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunashukuru Mungu. Mungu ni mwema. Amen. Mungu anafanya kitu. Hicho ni chombo kiteule. Je, na wewe ni chombo kiteule? Je, na wewe utamtetea Yesu Kristo wa Nazareti? Basi Mungu atubariki. Naona muda unanikimbia. Mungu atubariki sana. Kulikuwa neno moja nilikuwa nataka nisome, lakini acha tuiache hivyo kwa sababu haya yanatosha. Umesikia namna wenzetu, haleluya, namna wamefia injili na namna walijitoa. Mungu atubariki sana. Lakini tutalipwa kwa matendo tuliyotenda. Acha tufunge ukurasa huu kwa neno la Mungu katika Mathayo 16 mstari wake wa 27. Neno la Mungu linasemaje baba yangu?
16:27 Mathayo
Tusome hiyo neno.
16:27 ya Mathayo inasema hivi: kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake
Inasema nini? Wakati Yesu atakuja katika utukufu wa Baba yake
pamoja na malaika zake,
pamoja na malaika zake,
ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
ndipo atamlipa kila mtu.
Amen.
Basi kaa chini baba, atanilipa mimi kwa kadiri ya matendo yangu, atakulipa wewe. Mungu atubariki sana. Amen. Unakutana watu wanashindwa kumtumikia Mungu. Hautalipwa na mtu. Tuliitwa kumtumikia Mungu. Tuliitwa kufanya vile Mungu anafanya. Hao wenzetu walifanya injili na walipambana. Paulo anasema nimeokoka za mwisho mwisho, lakini ndafanya nipite wa mitume, nakawapita. Amen. Lakini sisi tuko wavivu, huduma hatufanyi. Mungu atusaidie. Nilipotoka hapa nikaenda Uvira, nikaongea na viongozi wakubwa au wanaoongoza makwaya, nikawaambia hivi, kwa nini hamtaki makwaya ziendelee? Nikawaambia wengine wa mama wenye makwaya, nikawaambia hivi, wakati Mungu anasema hii kwaya ifunguliwe, hawa mama wenyewe wamekuwa wakubwa, si waende waendeleshe kazi. Lakini kwa sababu wanapoanza kitu kishakuwa kikubwa, nao wanaingia huko. Hawataki Nione ni kitu kenye ninawazaka mengi. Nasemaka kibaya Mungu amenifanyaka niwe mwanamke. Nawazaka mbali sana tu. Na nikiwaza mimi sasa nachanganyikiwa juu ya huduma za Mungu zilizo ndani mwangu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu anawazaka mbali, mtu anaonaka huduma niliyo nayo. Nifanye, napendaka huduma zangu zote nizifanye kwa moyo. Kwa sababu najua napokea taji hata 15. Kwa huduma zangu nizifanye, nihubiri, niimbe, niongoze hawa, nishauri hawa, nitoe, nifanye hiki, ili taji siku hizo zikashuke kwenye kichwa changu. Tu naona watoto, nimeacha hii kano haijafunguliwa. Si ndio? Kutana watoto wanafungua, mtoto mdogo mnacheza, naona kale katoto ka baba pale, kako hapa katoto kadogo sana. Tunacheza, lakini baba wenye akili, mama wenye akili, wenye maivi, wanakaa tu. Akiangalia tu. Hamtaki kuendelea kwa watu gani? Mara ngapi kwaya imekufa? Baba yangu si mara ngapi ishakufa hii kwaya? Ilifunguliwa ikakufa. Tena mnataka ikufe kweli? Hamna hata akili za kuwaza mbali. Mungu atuhurumie.
Talipa.
Lakini vimama vyenye kuzeeka vinapoingia tu maiba mnaachia. Si mnawaambia mwende mkwaya huko. Mungu atuhurumie kwa sababu nina wivu ya huduma jameni, nina wivu. Wivu yangu iko kubwa juu ya huduma ya Bwana. Amen. Sasa ni kazi ya Mungu. Na nilipoondoka Mungu akaniambia hivi, wewe unaenda. Usiwaze kama wewe ndio ungeweka ikwaya. Atakayeibeba ni huyu baba. Nikamwambia Mungu, yeye akaniambia kama ni huyu baba, niende nikutana na simama. Nimemkuta anaendelesha kwaya. Nikaona wanamvika koti nguvu, koti ya suti, wanamvika, anamwambia huyu, wewe ondoka nenda mambo yako. Wewe nilikwambia tu uje ufanye hii kazi na uondoke. Huyu namvika na nani koti. Nikamwambia baba, wanakuvika koti ya nguvu. Ubaki unaangalia hii kwaya. Nikaondoka. Akaniambia ambia Rebeka. Rebeka akaniambia huyu ndamvuruga hii kwaya ataiacha. Leo nimekuta ameiacha. Unaona? Mimi nasemaka vitu hadharani. Juu kuna watu wanawazaka tu, watu wanaanzaka kitu wanakiwaza tu, wanakianza kwa manufaa tu, apendeze. Haiko kupendeza. Lakini atangazia wa viongozi wa makwaya, mko Papa Davi na wengine. Muangalie mbali, hii kwaya isifariki. Papa Davi, kwaya hii isifariki. Niko nikwambia hapa. Wewe ndio viongozi wa waimbaji. Sisi mkwaya tuko kwaya kuliko kwaya kubwa. Bakiangalia wale mama wenye washasimama, bana nani wanawaambia muimbe mwa kwaya. Wewe uende hapa. Usiende hapa, uende hapa. Nataka kuimba imba huko. Sasa mwenye maono hamumu. Kanisa linakuwa hapa. Hii kanisa kesho itakuwa misioni, itakuwa misheni, itakuwa mission. Sasa mission gani ya kwa mbili tatu? Kesho hapa, mimi nasema ukweli hapa. Na mbingu zangu zinisikie. Kesho itakuwa misioni hii. Hata la vile itakuwa tu misioni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa sababu hawezi kuzuia kitu kenye Mungu yuko anafanya, hawezi kukizuia. Kama Mungu anataka afanye kitu, atakifanya tu. Wakizuia kitafanyika, itakuwa misioni tu hii kanisa. Ivime vipande vishuke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa moto ulio hapa, kwa karama zilizo hapa, kwa mchungaji na karama na waombaji na waimbaji, itakuwa misioni. Amen. Wewe mnanipokea tu wazi. Ninyi mnanipokea tu wazi. Nakaa hapa. Mungu anakaa kwenu. Lakini wengine wanaambia rudia kwanza Uvira, na hiki kidonda kenu rudia kwanza Uvira. Unauli ya wapi? Kwa hii barabara. Nianze kwa tena barua. Lakini mchungaji akasema utakaa hapa. Biblia inasema anayempa nabii kikombe cha nini? Cha maji atapokea zawadi ya nabii.
Tuzo ya nabii.
Wewe mnawazaka tu mama rai. Ushaona mtu wapi tumbo iko wazi hapa, chakula inatoka nje. Na kama mtu kanatembea kafaki. Hauwezi ukawaza ni mtu gani huyu? Ni yule yule mwenye nakaa fila. Na mimi maombi yangu fila. Tusibaki watu wa nyuma.
Amen.
Mimi nakuwa na maono ya kukaa Lubumbashi.
Amen.
Kama nitakaa Mkongo nikae Lubumbashi. Kama sitakaa Mkongo niende Ulaya. Sijui kama mnanielewa.
Mimi kanisa langu iwe mission tu. Tu iwe mission, na hakuna kingine niko naomba. Na kwa sababu mchungaji ananipa madhabahu, ananipokea. Ananiona mimi kama mama kavumbi kalitoka milimani kule juu. Kaka mtu kaliishi akajui gari na pikipiki na vingine na baskeli. Na akaona kanafaa katika kanisa lake. Mungu wangu we, nisikie tu. Inua, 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 inua. Mungu wa madhabahu, Mungu wa madhabahu ya Baba Alpha anitendee mema kwa hii kanisa. Hiyo ni amina na kweli baba yangu. Mungu anitendee na najua. Na naona. Na niko naangalia kaya haoni. Sasa sasa wengine wake sasa ni sisi tunaona. Sasa walipe. Hapa walipe sasa. Naona. Mungu atubariki sana. Acha tuombe. Kwa sababu Mungu ni mwema. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Wewe ndiwe Mungu.
Uko hapa mwanga wa maisha, uko nguzo,
Haleluya. Unayetenda miujiza mikubwa. Usimame na hili kanisa la Fila. Niko kwenye madhabahu ya Fila. Mimi kama mtoto wa Fila. Nimepokelewa Fila na hiki kidonda na hili tungu langu.
Yeye ni wewe.
Nimepokelewa Fila. Maana wewe ni Mungu, Mungu wa Yesu. Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Maono.
Hii ni Fila Bwana. Hii ndio Fila sasa Bwana. Tunataka siku moja iitwe misheni. Iitwe misheni Bwana. Kanisa limeeleza condition, lakini hazijaitwa misheni. Badilisha majina baraka.
Badilisha jina.
Maana uko Mungu, jina hili libadilike.
Ulinenepeshe.
Maana wewe ni Mungu wa mbinguni.
Linenepe.
Kumbuka Fila, namna mchungaji amenipa madhabahu na namna mchungaji ananihifadhi. Baba, sina cha kumwombea. Naomba na mimi siku moja aitwe mchungaji wa mishoni, na mimi nitakushukuru mchana na usiku nikiona matunda haya yakitendeka. Aseme kwenye watawapokea muache baraka, kwenye watawakataa kunguta na vumbi. Sasa hapa walinipokea na inaendelea kuwa mtoto wao. Nataka kanisa langu liwe kanisa la misheni. Nikienda ubiri kama ndahamaka, wanipe barua ya kwenda na ubiri, wanipe barua ya kwenda na ubiri. Haleluya. Bwana Mungu, sikia maombi yangu Bwana. Hakuna ingine kanisa ndaenda, hakuna. Sasa ndaenda kwingine wapi? Nikikaa hapa, niende kwa wale nende walomba barua kwenda na ubiri. Hapa hapa. Kwa sababu itakuwa ishakuwa misheni, watakuwa na kashe misheni. Nikienda ubiri napiga muhuri. Fanya kitu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Uikumbuke.